Kwamba sikujua kumbe Mirembe kubwa hivi. Ni taasisi kubwa sana. Tunaijua sana, tunaifahamu sana. Lakini kama alivyosema mwenyewe, si wengi wanapata nafasi ya kutembelea. Kuuliza kwa nini hata mimi sijui. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini sasa mimi nimeshabadilika. Mtazamo ule wa kizamani sasa nimeuacha. Nitakuja kutembelea siku moja, na haitakuwa mara moja, itakuwa tena na tena na tena. Kwa sababu hadithi zilizoko mitaani zinazohusu hospitali yenu ni nyingi. Ni hadithi nyingi sana. Leo sio siku yake ya kuelezea uongo tunaoambiwa huko. Msisitizo wangu na ombi langu kubwa ni utoaji wa elimu. Tuna elimu ndogo sana kuhusu afya ya akili wa Tanzania kwa ujumla. Tunahitaji sana elimu kutoka kwenu. Kama mnavyojua, wagonjwa wengi wanaopata matatizo haya, baadhi yao kwanza huwa kugundulika inachukua muda mrefu. Hata kama ni makazini au wapi, unakuta mtu amekuwa demoted, kumbe ana matatizo ambayo anataka apatiwe usaidizi. Majumbani wengine wanafungiwa ndani, wanafungwa kamba, wanawekwa mahabusu za ndani ya nyumba, hakuna kutoka, huyu chakula mwekeeni huko huko, na madhara mengine mengi, mpaka mgonjwa kufikishwa hapa. Na tukumbuke hapa ndio senta yenyewe. Kwa hiyo wagonjwa kutoka Musoma, kutoka Kagera, Kigoma na maeneo mengine ya pembezoni ya nchi yetu, mpaka kufika hapo hospitalini mkampokea, huwa ni process ndefu. Tukiwa na uelewa na elimu ya kutosha kuhusu masuala haya ya afya ya akili, itatusaidia sana kupunguza unyanyapaa dhidi ya wale ambao wanapata matatizo haya. Na matatizo haya ni mapana. Tunachokijua sisi na kukiona watu wa kawaida ni zile dalili za mwishoni kabisa kule. Lakini kumbe nilipokuwa naongea na baadhi ya watumishi hapa kwenye mabanda, wakaniambia wanaanza kupima sonona. Tukaza sonona ndo nini? Kumbe ni masononeko. Kwa hiyo wengine anasononeka huko, inaathiri akili yake. Sisi kule mtaani hatuelewi kama huyu ana matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, itusaidie sote tuweze kuelewa mambo haya yanaendaje. Hata kule bungeni wakati fulani fulani huwa panatolewa wito kwamba wabunge wapimwe akili, wapelekwe Mirembe kwanza kabla ya tupate clearance. Tunapojaza fomu zile za kuomba ubunge, tujaze fomu tuje Mirembe tupimwe, na katikati ya muhula napo tupimwe tena. Hiyo maana yake na madiwani na watu wengine, yani viongozi wa kuchaguliwa. Sijui kama jambo hilo ni muhimu au sio muhimu, lakini kuna wengine wanasisitizaga kwa kweli, wanasikia wanasisitiza sana jambo hilo. Hilo ni la wananchi, ni waachie wenyewe. Lakini ni kuonyesha tu kwamba kama mtu ana tatizo aweze kupata tiba. Nia sio kumbagua mtu, nia ni kuona kama tatizo lipo na mtu aweze kupata huduma ambayo inastahili, kwa sababu madhara ya afya ya akili ni makubwa sana.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.